Ili kuwa kwanza kupata habari za kiburudani, usiache kusubscribe na kubonyeza kengele. Public Media Entertainment Headquarter.
I hope unaendelea kuifuatilia Public Media popote pale ulipo, mtu wangu wa nguvu, na naamini unaendelea kuenjoy habari kutoka ndani ya Public Media. Niambie basi umepokea mwezi ukiwa wapi, lakini ni vipi umeweza kuianza wiki yako njema kwa uzuri kabisa. Dropisha comment hapo chini uniambie, and then mimi nitacheki katika story inayofuata ni kitu gani hasa umeweza kucomment. Of course tunajua basi mtu mzima Diamond Platnumz na crew yake nzima ya Wasafi waliweza kutoa ngoma ya Quarantine, ngoma ambayo imeweza kufanya vizuri sana na basi ngoma hiyo kwa kuwa imeweza kufanya vizuri na mapokezi yake yameweza kuwa mazuri, basi mimi ninaamini basi imemaliza wiki ikiwa ina viewers milioni 4.3, lakini pia ikiwa inaendelea kushika number 1 on trending. Hiyo inatuthibitishia kwamba ngoma ya Quarantine chini ya WCB basi ipo vizuri sana na mapokezi yake nchini South Africa kwa mama watoto wake pia yalionekana ni makubwa sana mara baada ya Zari mwenyewe kuanza kuwarekodi watoto wake. Hapa namzungumzia Princess Tiffah pamoja na Prince Nillan kuweza kucheza nyimbo hiyo ya baba yao, lakini na kuweza kuposti kunako mitandao ya watoto wao, lakini pia tumeona kupitia TikTok ya Zari anayoitumia @ZariTheBossLady10, basi pia ameweza kufanya yake. Of course kikubwa ambacho kimenifanya nisogee hapa ni yale ambayo tumeyapata yaliyoko chini ya carpet, na nimeona nikusogezee mdau wangu. Unaambiwa kwamba Diamond Platnumz pamoja na Zarina Hassani wanarudiana muda wote kutoka sasa, na kinachosubiria habari zinazoaminika kutokea basi ndani ya watu ambao tunawaamini Public Media, tumeweza kuzitafuta habari hizo, zimetuthibitishia kwamba tayari wamekaa vizuri, mambo yameenda vizuri, na ishu kubwa ni kwamba muda wote kutoka sasa endapo tu mpaka wa Afrika Kusini utafunguliwa, Zari anakuja kwenye mjengo wake pale Mbezi kwa mtu mzima Diamond, na kila kitu kimeshakuwa sawa. Hiyo ni break news unaipata kupitia hapa hapa ndani ya Public Media, lakini pia kubwa zaidi linalozidi kututhibitishia hilo, basi jana ameonekana Zari kuposti video akiwa anacheza na mwanae Tiffah, tena wanacheza nyimbo ya Quarantine, lakini pia tumeshuhudia Tiffah akiweza kufundishwa na babake kupitia video call the way wanacheza Quarantine. Lakini Zari na mwanae wakiendeleza kampeni ya wimbo uitwayo Quarantine kwa sasa basi wasanii kutoka WCB ndio wanamiliki vichwa vya habari baada ya kuachia wimbo huo wao mpya unaoitwa Quarantine, huku mapokezi basi ya wimbo huo ni mazuri. Sasa kinachoendelea kwa sasa ni watu mbalimbali wakionyesha challenge zao kwa kucheza wimbo huo, huku wengine wakiimba. Sasa hapa ni Zari akiwa na mwanae wakiendeleza challenge hiyo ya Quarantine. So kitu cha kawaida, watu hao walikuwa waongei kabisa, na mpaka uone support ya Zari mara baada ya baba watoto wake kutoa ngoma, ilikuwa support hiyo haionekani, lakini kama ndo hivyo imeweza kuonekana, ameweza kucheza ngoma hiyo na ameweza pia kushare kupitia mitandao ya kijamii kunako mtandao wa TikTok ambapo anatumia @ZariTheBossLady10, na ameweza basi kufanya vizuri kabisa. Wewe una maoni gani kwa Zari kufanya kitu kama hicho hapo pamoja na mwanae, na una bless wao waweze kurudiana ama vipi? Endelea kuifuatilia Public Media kwa mwendelezo wa habari hii kujua kwamba Zari atatua lini nchini kunako mjengo wake. Queen of Social Media, Public Media, nikusihi tuendelee kustick around na sisi kwa sasa sina la zaidi. Nikusihi tu usisahau pia kusubscribe, kushare, kulike kama utakuwa umependa. Nikutakie tu siku iliyo njema kwako, endelea kustick around na sisi Public Media Entertainment Headquarter.